Katika jitihada za kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya hizi mbili, Nachingwea na wilaya ya Ruangwa, hivi sasa ninavyowasilisha hapa kuna miradi inayoendelea kutekelezwa. Kwa upande wa wilaya ya Ruangwa kuna miradi 7 ya maji ya mtandao wa bomba katika vijiji 13 ambayo ina jumla ya gharama yake ya ujenzi ni bilioni 6 milioni 324 21 elfu na 90 na senti 9, ambapo kati ya miradi hiyo miradi minne ni ile ambayo ilianza kutekelezwa mwaka uliopita wa fedha na miradi mingine ni miradi mipya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa Nachingwea, RUWASA inatekeleza jumla ya miradi 8 ya maji ya mtandao wa bomba katika vijiji 17 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 767 laki sita themanini na moja elfu mia tano themanini na tano na senti 54, ambapo kati ya miradi hiyo mitano kama ilivyo kwa upande wa Ruangwa ni miradi ambayo ilianza kutekelezwa mwaka jana. Kwa hiyo ukiangalia kiasi cha uwekezaji kwa miradi inayoendelea kwa sasa ni kiasi cha bilioni 10 milioni 88 laki saba elfu mbili mia sita sabini na tatu na senti 63 kwa wilaya zote mbili. Kwa hiyo miradi hii itakapokamilika mwezi Disemba, tunatarajia upatikanaji wa maji utaongezeka hadi kufikia asilimia 77.6.
Wastani wa kipindi cha ukame tuna uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 15 kwa siku, lakini kwenye kipindi cha mvua una uwezo, kwa mfano hivi sasa ukipima utakuta una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 38 kwa siku. Kwa hiyo huu mradi baada ya kuwa tumetega hapa maji yetu, labda kabla sijapitisha kwenye layout nizungumze mahitaji pamoja na wanufaika wanaotarajiwa kunufaika kwenye mradi huu. Mradi huu tunatarajia utanufaisha watu zaidi ya 130,000 ambao wako upande wa wilaya ya Ruangwa na Nachingwea, lakini na upande wa wilaya ya Lindi.
Kwa kupitia usainiji wa mradi huu muhimu, ninaomba nitoe wito kwa wakandarasi wazawa wote, wapatapo kazi kama hizi wawe waaminifu wa muda, watutekelezee mradi wetu namna ambavyo mkataba waliosaini leo unataka. Lengo ni kuona baada ya hapa tuongeze mitandao ya kutekeleza miradi mingine mikubwa, kwa sababu kiu kubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia ni kuhakikisha miradi mikubwa yote kwanza anaipatia fedha kwa wakati, watekelezaji wafanye kwa wakati, na sisi wasimamizi hatutachoka kusimama nyuma yao kuhakikisha miradi inakwenda kwa wakati. Dr. Samia oye! Lengo la Mama Samia ni kumtua ndoo mama kichwani. Sio tu kumtua ndoo mama kichwani, kumtua ndoo mama kichwani, kumpatia maji safi salama bombani na ya kutosha. Mama Samia oye!
Huu ndio mwenendo wa uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka 2 tu, ambapo Watanzania tunashuhudia miradi mingi ya maendeleo ikitekelezwa na miradi ya maji ikiwemo. Ndugu wana Ruangwa, sisi ni sehemu ya Watanzania ambao leo tunashuhudia na kwa kunufaika kwetu, si tu kwa mradi huu na miradi mingine iliyotekelezwa katika wilaya yetu kwa kipindi cha miaka 2, na tunayo sababu ya kufurahi, kusherekea, kumshukuru Rais kwa mapenzi yake ya wazi kabisa kwa wilaya yetu ya Ruangwa kwa kutuletea miradi mingi sana ikiwemo na mradi huu mkubwa ambao unakuja kuwakomboa kina mama na vijana wanaohangaika kutembea na ndoo na madumu huku na huku bila kupata maji. Piga makofi kwa rais wetu. Ndugu wana Ruangwa, napoeleza kuhusu zoezi la kusaini mkataba huu, serikali hii hii ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan leo inawaweka pamoja wana Ruangwa na wana Nachingwea kushuhudia kusainiwa kwa mradi utakaonufaisha vijiji zaidi ya 51 vya wilaya 56 vya wilaya ya Nachingwea na Ruangwa kwa kupata maji ya uhakika mengi, safi na yaliyo salama. Mradi huu kwa ukubwa wake Tumeshuhudia matatizo makubwa, mateso makubwa tunayopata kwenye swala la maji. Nandagala yenye vijiji viwili A na B inayotegemea maji kutoka kijiji cha Ng'au eneo la Ole, uwezo wa uzalishaji wa maji kule umezidiwa na idadi ya watumiaji maji. Idadi ya watu imeongezeka sana Nandagala, na Nandagala sasa taasisi ni nyingi, lakini idadi ya watu kule Ng'au, na mradi huu ulikuwa unapeleka maji Chimbila kupitia shuleni Lucas Maria, idadi ya watu ni kubwa, uwezo wa maji mdogo. Maji hapa tulikuwa tunayapata kwa mgao, na inapofika masika kuu na kiangazi kikuu, maji tunayapata baada ya siku 2. Pale ambapo tumeshuhudia kuna maji kidogo, kwa watu ambao wamejichimbia visima vidogo vidogo, maji hayo yamekuwa sio yale kama ambayo mmeyazoea kuyanywa kutoka Ole, mengi yana chumvi. Nataka niwaambie Watanzania, dhamira ya rais wetu ya